Kituo hiki cha kutibu wagonjwa wa saratani ni cha aina yake na yumkini cha pekee kwa eneo zima la Afrika Mashariki na Kati, ambapo wagonjwa humiminika kuja kusaka tiba. Na katika muda huu ambapo maambukizi ya kirusi hatari cha korona yanaenea kwa kasi ulimwenguni, taasisi hii ya saratani ya Ocean Road hapa Dar es Salaam imejikuta ikiwa na jukumu la ziada kuwalinda wagonjwa wake.
Tumeweza kuweka mabango mbalimbali ili wananchi waweze kuelewa kwamba tunataka wagonjwa wachache ndio wafike katika taasisi. Tunapendekeza kwa mfano mgonjwa ambaye yuko wodini awe na ndugu mmoja au akizidi tena wawili, lakini na wale ambao wanaleta wagonjwa wako ni kwenye siku za kupata huduma aje na ndugu mmoja tu. Lakini ya tatu ni kuosha mikono. Kwa kwenye kila geti la kuingilia kuna walinzi ambao mtu yeyote awe ni kwenye gari au anatembea kwa mguu lazima anawishwe mikono.
Katika jamii za Kiafrika ambazo zimejengwa kwenye misingi ya kujumuika na kuchanganyika kwenye kila jambo, likiwemo hili la kuhudumia wagonjwa, hapana shaka hatua hii ni ngumu sana, lakini kwa kuzingatia kuwa kila mkusanyiko unapoongezeka ndipo kitisho cha kuambukizana kinazidi, na kwa kuwa wagonjwa wa saratani ni miongoni mwa makundi ambayo yako hatarini zaidi, jamaa hawa wanaonekana kuipokea hatua hiyo.
Mara ya kwanza ulikuwa bado alijafika hilo gonjwa huku, lakini jana tulivyoingia kwa mara ya pili ndio tulikuwa tayari ugonjwa ushaingia hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio tumekuta utaratibu wa kunawa mikono kabla hujaingia ndani, lazima pale ukifika walinzi wanakunawisha mikono.
Ni kwamba idadi ya watu ambao wanaruhusiwa kuingia kuwaona wagonjwa imepunguzwa. Mwanzoni ilikuwa moja, lakini leo nimekuta wameandika kuwa wanaruhusiwa watu wawili. Kwa hilo, na ukifika wodini pia kuna kunawishwa. Kwa hili naliona kuwa litasaidia kupunguza maambukizi.
Kila kona unapoenda unaambiwa nawa mikono yako, ukiingia, ukitoka, na pia ukiwa humu ndani kwenye compound unakuta unaambiwa nawa mikono. Basi labda watu wanaweza wakaogopa, wakajua corona kweli ipo.
Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya afya, kinga za wagonjwa wa saratani zipo chini, na kwa hivyo endapo watakumbwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ni hatari zaidi kwao kupoteza maisha.
Hasa mfano saratani, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mfumo wa hewa ndio wameathirika sana na vilevile kupata vifo. Hasa kama sisi taasisi yetu inahudumia wagonjwa wa saratani, na ndio maana tumejipanga madhubuti sana kwa ajili ya kuzuia maambukizi yasiingie, lakini pia kusaidia wagonjwa wetu waweze kuepuka na haya maambukizi.
Hili wanalifahamu pia wagonjwa wenyewe wanaohudumiwa kwenye taasisi hii.
Siku zote binadamu ulimwenguni lazima ajitahidi kulingana na yale matikadi ya kujichunga na afya. Hiyo ni muhimu sana. Sasa ikiwa sitojichunga mimi, maafa yale atanitanganya mimi, atanganya na wenzangu, kwali huwa ni kitu hakila faida.
Katika hatua ambazo taasisi hii inataka kuzichukua kwa haraka ni kutumia mashine za kuchunguza joto la mwili kwa wagonjwa na ndugu zao wanaofika hospitalini, na wale wanaogundulika kuwa na joto kali kuliko kawaida watawekwa sehemu maalum kwa ajili ya uchunguzi zaidi.